Kwenye chaneli hii ya Mshikobet ndiyo sehemu sahihi ya wewe kuweza kupata mbinu mbalimbali na kufahamu mechi gani ama ni beti vipi ili niweze kufanikiwa. Sasa kwa sasa ninavyozungumza hapa, kama utaweza kuona ni masaa baada ya masaa 20 ndipo video hii ninayoizungumzia hapa naitengeneza tena. Sasa kabla ya masaa 19 niliposti hii video ambayo inaonyesha jinsi gani ya kupata over 2.5 goals kila siku. Umeona, niliweka huu uchambuzi na imani kuna baadhi ya watu ambao wamefuatilia wameona matokeo, lakini pia hata nitaweza nikuonyeshe hapa. Umeona, hizi ni baadhi ya comment za watu wakinipa feedback, tunaita feedback. Kuna huyu mmoja ambaye anaitwa Francis Chihongo alisema hapa, da, hizi mechi zote zimetoa kaka, na anachozungumzia ni kweli, hizi mechi ambazo nilifanya uchambuzi kwenye hii video zilipata mafanikio. Kwa hiyo leo hii nakuja kukuelekeza tena kama hili somo lilikupita basi leo utaweza kujifunza tena, lakini pia kama ulitazama hili somo basi video hii pia itazidi kukuimarisha wewe kuweza kupata mafanikio. Hizi ndio feedback za watu ambao wanapata mafanikio na haya mafunzo ambayo ninayoyatoa. Lakini kabla sijaendelea, nitakuonyesha hizo mechi ni mechi gani ambazo walisema kwamba mechi zote zimetoa. So kuna baadhi ya mtu fulani hivi aliweka na aliniambia, kaka, hizo mechi mimi nataka ni stake mzigo, nikamruhusu asteki. Mara nyingi watu wakiwini huwa wanatuma dashboard zao, wananitumia mimi naziangalia, hata account naangalia, da, hongera sana, ni najua ni ngumu kuamini. Kwa hiyo zilikuwa ni odds 4 kwenye ile video. Sasa zile mechi ni hizi ambazo mimi nakuonyesha hapa, ilikuwa ni odds 4 na zote zilikuwa over 2 na zote zimetoa GG. Umeona, zote zimetoa GG. Sasa hiyo strategy tunaipata wapi ama nilifanyaje fanyeje tuweze kurudia tena, lakini pia kuimarisha zaidi ili mradi uweze kuelewa zaidi ni nini kifanyike. Kwanza unahitajika kwanza uende ChatGPT. Ukishafika ChatGPT utauliza ligi gani ambazo zinatoa magoli mengi. Hapa ligi gani ambazo zinatoa magoli mengi? Huyu anaweza kanitumia ligi chache, so mimi nataka ligi nyingi. Ligi gani ambazo zinatoa magoli mengi? Ligi 10. Ligi gani? Okay, magoli mengi 10. Okay, tuseme tuanze na hivi. Okay, tuanze na hivi, utauliza hivyo. Kuna Finland, umeona katoa hii listi, katoa Hong Kong, umeona katoa hii ligi la England, under 20, hii Hong Kong, ligi 10. Lakini ukishuka huko chini utaweza kuona kule Uholanzi, Netherlands, Switzerland kule kwa kina Young Boys, Denmark, Austria, Bundesliga, Premier League Uingereza, Serie A Italy, na wanakupa na idadi za magoli ambayo huwa yanatoka tokaga. Kwa mfano ligi hii ni over 3.5, over 3.3, over 3.2, over 3, over 2.98, over, ina maana tu tuseme ni goli 2. Kwa hiyo hapa tunaweza tukapata list goli 3, goli 3, goli 3, goli 2, goli 2, goli 2, goli 2, hizo zote zikawa zinatoa goli mbili mbili hadi goli 3. Kwa hiyo tukiangalia ligi ambayo ina asilimia kubwa kutoa ni hii na lakini hii na hii. Japokuwa pia hata Austria, Bundesliga pia na tunaweza tukaona hivi. Kwa hiyo wewe katika uchambuzi wako unahitajika kuzingatia hizi nchi ambazo tunaziona hapa kwamba zinapata matokeo. Baada ukishajiridhisha hapo, ndipo utaingia kampuni moja hivi ambayo inaitwa, hiyo kampuni bana inaitwa 4Rebet. 4Rebet hii hapa. Kwa hiyo unatakiwa tu kusearch, hata ukiingia Play Store ukiandika 4Rebet unaipata. Kwa hiyo kama utaisearch Google sawa, 4rebet, iangalie vizuri 4rebet. Hii 4rebet wamechambua walivyochambua wao, wakakupa tathmini ya mechi nini. Kwa hiyo ukishaingia kwa mfano Google uta scroll tu huko chini, wala usiwaze, uta scroll tu huku chini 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 chini. Ukisha scroll huku chini utakuta sehemu wanaandika prediction for today. Hii ni uchambuzi. Okay, utakutana na matangazo. Ukishamaliza kuangalia matangazo, basi utakata matangazo. Kumbuka ndo matangazo ambayo wao yanawapa mafanikio, ndo yanawapa nguvu ya kuweza kufanya uchambuzi. Kwa hiyo ukishagusa pale, ukiangalia vizuri, kuscroll chini huku utaweza kuona kuna sehemu ya mechi mbalimbali, kuna Chelsea, umeona possibility draw, probability, utaona win, probability liver, utaweza kuona hapa. Lakini ukishuka chini kidogo utaweza kuona kuna fita mbalimbali, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Sasa hapa ni lengo tupate over 2.5. Ili tupate over 2.5 tujihakikishie angalau basi asilimia 80 au 90 tutapataje? Tukisema tuende kwenye over 2.5 au under, sawa, tutakuwa tumeenda katika sehemu nzuri, lakini sehemu nzuri zaidi ni sehemu ya both team to score, kwa sababu sehemu ya both team to score inakupa sifa kwamba kila timu basi ina uwezo wa kuzuia, ina uwezo wa kufungwa ama kushinda, lakini pia inakupa wewe fursa kuamini kwamba basi yoyote anaweza akafungwa goli nyingi. Kwa hiyo inatoa angalau asilimia fulani. Kwa hiyo ukishafika pale utaanza kuangalia, utaanza kukumbuka kule wamekwambia ligi gani ambayo linatoa nini mechi. So hapa kwa sababu nataka more, nitagusa hapa more, yani nipate mechi nyingi zaidi. Nitagusa hapa more. Kule utaweza kuona wamekupa ligi mbalimbali. Kwa hiyo huku unavyofanya uchambuzi, angalia na ligi ambazo unazikusudia ambazo kule wamezionyesha. Kwanza alisema Finland, so hapa Finland tutaangalia, lakini pia tunaweza tukarudi tena huku, sio vibaya. Tunaweza tukarudi tena huku Hong Kong, Divise, Denmark, Austria, Bundesliga, Uingereza, Serie A, Ligi 1 Ufaransa, Ubelgiji. Okay. Bundesliga tuliona pale wanasema Bundesliga kuna mechi tu nyingi, kuna hizi Keselute, umeona hizo, lakini kuna asilimia tutaenda kuiangalia asilimia, yani tupate asilimia kubwa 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 sana. Kwa hiyo tutaenda kuangalia, bado tutatafuta hapo, yani hapo ukitaka kuzoa tu hizi mechi hizo, lakini tunaangalia kwa upande fulani. Alisema England. Sasa kwenye England angalia hao waliokuwepo ugenini wana asilimia ngapi ya kupata matokeo au kutoa jiji. Kwa hiyo tafuta asilimia kubwa. Mfano hapo kuna asilimia hiyo, asilimia hiyo, asilimia hiyo. So tutaenda kuangalia hii asilimia 67, kwa sababu hii asilimia 62 na asilimia 67, asilimia 67 ni kubwa zaidi. Umeona? Kwa hiyo kutakuwa na mechi ya Wigan Athletic pamoja na Huddersfield pamoja na Wigan Athletic. Kwa hiyo utaiangalia hii kwamba inaweza ikatoa. Kwa hiyo kwa hapa tunaweza tukaona mechi hii hapa ndio ina asilimia kubwa, lakini pia kuna mechi ya Salford City pamoja na Colchester. So mimi nitapendekeza mechi ya Salford City. Unaona ina asilimia 70. Hapa hii ina asilimia 67, lakini hii ina asilimia 70 upande wa ugenini. Kwa hiyo wa ugenini, kwa sababu ipo ugenini na tunachukulia kufunga kupata matokeo ni ngumu, lakini ukiona kama timu ipo ugenini na ina asilimia kubwa hapo, kwa hiyo hiyo mechi inaweza ikawa na magoli mengi. Kwa hiyo unaweza ukatafuta huko Salford, na njia ni rahisi sana ya kufanya. Hii ninatumia mimi ni Paripesa. Kama una akaunti ya Paripesa hakikisha tu unaingia Google unaandika Paripesa, utafungua akaunti yako. Kisha fungua akaunti utaweza ukishaingia Google andika Paripesa, chini utaweza kuona kwamba download application, na ndio inatumia ni application. Kwa hiyo wakati wa kufungua akaunti usisahau kuweka promo code RAMA50, hii inaandika hapo hiyo RAMA50, upokee bonus hadi asilimia 130. Rama hii hapa hii, ukiacha hii Salford, Rama hii RAMA 50, upokee bonus hadi asilimia 130. Mechi ndio hii hapa, tutaenda kuigusa hapa. Sasa hapo unaweza ukajumlisha pia na uchambuzi mwingine ambao nilielezea kipindi kilichopita, ambapo unagusa huku juu kama upo upande wa Paripesa. Kama unatumia Flash Score unaweza ukatafuta hii sehemu ya statistics na kuangalia Matokeo ya nyuma, hakikisha matokeo tu ya nyuma sio wamefungana fungana sana. Kama hapo unaweza ukaona hapa hujafungana sana. Kwa hiyo mechi hii tunadhamira kuweka magoli na hapa hujafungana sana. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa mechi hii ya Salford moja kwa moja kwangu mimi nimeona kwamba ina asilimia kubwa kutoa over 2.5, 2.5 hii hapa hii over 2.5 hii mechi ya Salford. Umeona, lakini tutarudi tena kwenda kuangalia another match. Tumepata hii Salford, lakini tutaenda kuitafuta nyingine tuweze kuona ni kwa kiasi gani tunaweza. Kwa hiyo ukiwa unafanya hivi moja kwa moja utapata mafanikio. Kuna mechi nyingine ya Red Star pamoja. Okay, tutaendelea kutafuta nyingine hapa. Kumbuka kule tumeweka ile England na kule tuliona England kuna baadhi ya asilimia fulani inatoa magoli, lakini kwenye maelezo yule alisema na Serie A, japokuwa Serie A kidogo, lakini alisema Uholanzi kama nakumbuka Netherlands. Sasa Netherlands ndio kuna hawa hapa sasa wakina Jong Almere City, umeona hawa wakina nini hawa wakina Volendam, umeona Volendam hawa. Na hata utaona hapa huyu alikuwa ugenini ana possibility kubwa sana. Umeona hii asilimia 85, hii 82. Kwa hiyo hapo utatafuta tu ambayo wewe kwa wewe imekuvutia na unaona inaweza kukupa matokeo. Sio kwamba kila nanili utayoweka basi itatoa, hapana. Angalia na wewe jinsi gani unavyoweza kuona na ushawishi ama umevutiwa vipi ndipo uweze kuiweka. Tunatafuta kama wale zile timu zingine sivyo, lakini alisema Denmark. Okay, ile tunaweza tukaachana nayo. Hapa nipata moja, ni nyingi, lakini kwa sababu leo mechi nyingi ndio maana natafuta zingine zaidi na zaidi. Bundesliga kwa hawa wakubwa hawa. Tunaweza tukaangalia mechi gani nyingine tunaweza tukaipata. Tunaweza tukaipata ni ya Frankfurt, asilimia 66 ni nyingi pia. Frankfurt na Augsburg. Nasema Frankfurt na Augsburg kwa sababu wanatoa magoli, lakini pia Gladbach, hii Gladbach ni ngumu, hii ni kweli. Lakini Hoffenheim, Hamburg sawa, St. Pauli na Heidenheim, Frankfurt anapocheza Frankfurt asilimia kubwa huwa anatoa magoli. Kwa hiyo tunaweza tukaenda kuiorodhesha nyingine ambayo hii ni ya Frankfurt. Tutaandika hapa Frankfurt hii hapa. Ni easy sana kupata hii na ukifuatilia uchambuzi kama huu hauwezi kukaa muda mrefu bila kupata maokoto. Muone hii tutaenda kuweka tena over 2.5. Hadi sasa hivi hapo tutakuwa na odi tatu. Muone odi tatu, nenda kuangalia mechi nyingine. Alisema England. England tutaangalia mechi gani ambayo tunaweza tukaiona ina matokeo. Kuna Liver, Brighton. Brighton ana asilimia kubwa kupata kutoa goli. Kwa hiyo tunaweza tukaichukua mechi ya Liverpool na Brighton. Tukaweka magoli hii. Birmingham, Portsmouth. Tunaweza kuchukua tu Liverpool japokuwa hii ligi na unaangalia pia na kama tulivyoona kule naniliu walisema kuna baadhi ya ligi zinatoa magoli. Kwa hiyo England nayo ipo katika list ya kutoa magoli. Naendelea kukagua zingine huku, zipo tu nyingi. Leo tena ni Jumamosi, mechi zipo kibao sana. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia tukaweka tu ile ile ya Liverpool inatosha, kwa sababu ni unafanya tu uchambuzi wewe ukitulia mwenyewe unaweza ni hivi hivi Liverpool. Ukitulia we mwenyewe unaweza ukamalizia huu uchambuzi. Umeona, nadhani nimeeleweka hapo. Kwa hiyo tutaweka na hii, umeona, mpaka hapo tutakuwa na odds 4. Unaona hizo odds 4 hizo. Salford, Frankfurt na Augsburg, Liverpool na Brighton. Kwa hiyo hii ni njia ambayo sio tu over 2.5, hata both team to score. Kama unajiamini unaweza ukaweka, ila mimi naweka over 2.5, unaweza kuta Liver kama hiyo Liver kapiga goli tatu, lakini kwa sababu performance ya Liver na ndio maana yule ameweka asilimia kubwa ya kutoa matokeo Brighton, lakini hii mechi mimi nimeweka over 2.5. Kwa hiyo hiyo ndiyo mbinu ambayo Nilielezea jana na ikatoa, na leo nimekuja kuongeza ili mradi uweze kupata ufanisi zaidi. Umeona? Ili sasa uweze kufanikiwa, hakikisha una subscribe hapo alipoandika subscribe, pia utakagusa alama ya button, na maana kila nikiupload video utakuwa unapata notification na kuweza kuwatch. Lakini ukijiuliza hii ni app gani ambayo natumia mimi, ni app ya Paripesa. Ingia Google, fungua akaunti yako, weka promo code Rama 50, upate bonus hadi 130% utapoweka amana yako ya kwanza. Kama umeweka 300,000 utapata 380,000. Hiyo ni bonus ukiacha ile ya kwako. Kwa hiyo zote inabidi ufanyie uchambuzi, usteki, ndipo unazitumia. Baada ya hapo utaweza kuzitoa, lakini sio umepata bonus ukataka uitoe ile kiasi chako, inakuwa hiyo hawahitaji, sheria zao hazipo hivyo. Yeah, nikutakie uwe na siku njema, uwe na ushindi mwema. Asanteni.